Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hata maombi, mke wangu ni shahidi, huwa anapigaga maombi. Mungu tulinde, Mungu tufiche. Mimi siombi ulinzi, kwa kuwa najua alishasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Atakuagizia malaika wakulinde katika njia zako zote. Mimi nachojilinda, Mungu anisaidie nisimtende dhambi. Tuko binadamu, huwa tunakosea, kuna mengi hatujui au tunajua, unajikuta umeingia cha kike, lakini nikigundua, Mungu anisaidie, anipe moyo wa toba ili jua lisizame kabla sijatengeneza. Hapo ndipo najivuna. Wengine wakitamba na mavitu yao, mimi najivunia kuokoka kwangu na kuwa salama kwa Kristo Yesu. Yaani najua hata mtu aniwinde na bunduki kiasi gani, sitalia kwamba Mungu ananiua. Hapana, ni Mungu nisaidie hata nikifa niende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuokoka ni maamuzi. Na mimi ukiniambia niombee niokoke, siombi. Omba mwenyewe, kwa maana usipoamua hata mimi niyafanyaje, hutaokoka. Na Yesu alishasema hivi, mtu atakaye kunifata, sio nitakuja kumchukua kumsaidia. Alisema aamue kujiikana yeye mwenyewe. Tena akaongea neno gumu, ajitwishe nini? Unaposikia neno msalaba, Biblia imeeleza wazi kuhusu msalaba kwamba alaaniwe mtu yule aangikwaye wapi? Juu ya mti. Maana yake msalaba ni mateso yanayotokana na hukumu ya adhabu ya mauti. Maana yake lazima watu wakutenge, waseme tutaona. Lazima mke akimbie, lazima pesa ipotee, lazima kazini hata wakufukuze, lazima nyumbani wakuone ufai, lakini unang'ang'ana, unajua kesho yangu inakuja kama adhuhuri. Jamani, haleluya! Mimi naamini kwa kuwa nimeokoka, hata mama anikane, sawa, whatever in case, nitabaki na Yesu. Hata mke wangu anikatae aende kwao, nitabaki na Yesu. Hata kama watoto wote wafe, nitabaki na Yesu, maana najua nikiwa na Yesu sitapungukiwa na kitu. Jamani, haleluya! Yaani wokovu ni msimamo wa kibabe. Najua kuna mtu anafunguliwa anavyoongea maneno haya. Kuna mtu anapata viwango vya thamani ya kiroho. Na imani ni ubishi. Kwenye ubishi huu magonjwa yanatutoka, mizimu inatuachia kwa jina la Yesu. Amen. Mimi nawaambia ukweli, mimi nilikuwaga mchawi tena gwiji, sio siri, ni ukweli. Lakini katika vitengo vyote nimehudumu kwenye uchawi. Mtu mwenye imani iliyonyooka kwa Mungu wake hatukuweza kumloga. Na sio hatukuweza, mpaka leo hawamuwezi kumloga. Kwa nini? Yaani Mungu ukimtafuta anaonekana. Mungu ukiwa upande wake anakuwa upande wako. Sasa kinachotesa walokole wengi, tunaingiaga mguu mmoja na mmoja tunaacha nje. Yaani tunakuwa hivi, unasimama kwa Mungu hivi, ukiona huku patampa nalipa unaenda.
Ukiona huku umechoka kidogo, unapumzika, unaenda huku. Tena huku ukiona panazingua, unarudi huku. Kwa mlokole unakuta maisha yake ni hivi. Habari ndiyo hiyo. Sasa ukiwa hivi, ukienda kwa shetani anakucharaza. Ukirudi kwa Yesu anasema mimi wewe huu baridi wala huu moto, nitakutapika. Ukirudi upande wa shetani anakuniga mpaka mlokole anakufa. Ili usife, simama mguu sawa kwa Mungu. Amen. Mguu sawa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu. Mungu ndiye kila kitu. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kufahamu peke yake. Lazima kuwepo na nguvu inayofungua nini? Ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuamini hiki, waulize walimu, watakwambia. Kuna mtoto anaanza shule chekechea. Atasoma chekechea mpaka atafika la saba. Ila dishi ni mbu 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 mbu. Ukimuuliza hadi 2 jumulisha 2 anakuambia 5. Ila yuko la sita. Lakini kuna mtu yuko la kwanza. Hata ukimuuliza what is your name? Mama mama atatiririka, utafikiri kamezaliwa Ulaya. Shida ni nini? Kwamba huyu kanywa uji, huyu kanywa karapiza? Hapana. Kuna namna Mungu mwenyewe huwa anafungua nini? Na ndio maana ukitaka mtoto wako afaulu, jijengee tabia mbili. Kila siku unapolala, kabla hujasinzia, mshike kichwa hivi: Mungu, leta ufahamu kwa mtoto wangu, imarisha akili zake, umfanye kuwa kama mimi au zaidi ya mimi. Ukiamka asubuhi, pengine kanakuwa kako mbali, chumba cha jirani, kataje, katabilie baraka. Acha kukaita mbwa. Ukikaita mbwa, kataanza kukua miaka 13, katawabembesha mimba watoto wa watu. Acha kukaita mbuzi, kataanza kuiba. Unanielewa vizuri? Acha kukaita zezeta, kataanza kusahau, kavute bangi. Ila katabilie president, major general, engineer, katabilie makubwa. Alafu kaombe. Unajua ile saa 11 mpaka saa 2 asubuhi huwa ni muda special wa kutabiri kile unachotaka kifanyike kwenye maisha yako katika siku nzima. Na nataka nikwambie, hata ukiota ndoto mbaya usiku, ukibahatika kuamka saa 11, ifute hiyo ndoto uikatae, halafu tamka kile unachotaka kwa siku hiyo kiwe kwenye maisha yako. Utashangaa utaishi vile ulivyotabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio siri kubwa inayosaidia watoto wetu. Sio kuwapa tu chakula kunatosha. Swala la akili ni la ulimwengu wa roho, ambapo Mungu mwenyewe au shetani ndio anasimamia hapo. Maana akili ndiyo msingi wa mtu yeyote. Akikukanyaga mtu akilini, umekwisha. Hata uwe handsome, wakikugusa akili utakuwa handsome zezeta. Hata uwe beautiful, mtoto Jojo wanasema malaika kashukwa kutoka mbinguni, wakikuvuruga akili ni beautiful zezeta. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mwingine hali inayotokana na rana ya ukoo ina uwezo wa kumvuta hata mtu aliyeambatanishwa na huo ukoo akazima. Haujawahi kusikia kwamba Yaani mimi tangu nimuoe mke wangu mambo yangu yalianza kufanyaje? Kushuka. Nikafukuzwa na kazi, sijui nikauza kila kitu, nikawa na madeni. Swali, kwani nuksi ni nini? Ni mke? Kwao kuna agano la kishetani lililosema hatotoboa mtu hata huyu. Kwa hiyo wewe umeingia pale kama mwokozi ili kupitia wewe huu ukoo ufanyeje? Uchomoke. Sasa haujui kwenye ulimwengu wa roho kuna agano gani. Wewe huna nguvu na wao unaowasaidia hawana nguvu. Ukimsaidia asiye na nguvu, mnapigwa wote. Usilaumu mwenzi wako, ila lazima uelewe umeingia kwenye 18 za mwenye nini? Mwenye nguvu. Ili uweze kuchomoka lazima uelewe hiki kitu nasema hapa. Ujue ile nguvu iliyomkamata huyu ni ya namna gani, na ukishaijua ujue chanzo cha kuwakamata ni nini. Usipalamie kutaka kuwaokoa, nenda taratibu ili ukamkamate yule nguvu. Ukishamkamata umfunge kwanza. Ukishamfunga uhakikishe yuko rock up, hana uwezo wa kumove out, yuko tu amekariri kwamba hatoki mtu, hatoki mtu. Halafu kumbe umeshamfunga, anza kuchomoa, chomoa, chomoa, chomoa. Wakishinda wote, huyu usimwachie, piga afe mazima. Ndio hawa watu wanaokolewa. Bwana Yesu atusaidie. Kuna vifungo vingine wewe unateseka navyo, sio vya kwako. Hata dada yako, kaka yako, familia yote iko hivyo. Sio tu familia, baba yenu, babu yenu, mababu walikuwa navyo. Ukifuatilia fuatilia utabaini chanzo. Jamani, haleluya. Hebu mwambie mwenzako usiamini kila kitu kwamba ni mfungu lako. Wewe sio fungu la mateso Bwana. Wewe ni mrithi wa baraka za Bwana. Kwa njia ya imani sisi ni watoto wa Ibrahimu. Na watoto wa Ibrahimu ni walisi wa nini? Wa baraka. Tena baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka na baraka za Yakobo. Kwa njia ya imani hata na matendo. Kama Waisraeli wakiziharibu, wanaharibu kwao, ila kwetu sisi hebu zikalie. Zikalie. Jamani, haleluya. Yule Mungu aliyemwita Ibrahim baba yetu ndiye Mungu wetu sisi, na ndiye ametulisisha na sisi wamoja wa warisi wa baraka za Ibrahim. Kuna mtu ananielewa sijui? Bwana asifiwe. Sasa Gideoni akagundua kwamba aha, moja ya sababu ya mimi kuwa mtumwa hata nashindwa kujitetea wala kutetea ndugu zangu, jamaa yangu ni jamaa masikini. Na unajua wanasemaga hivi, masikini hana nini? Hana sauti. Hata awe na busara kiasi gani, busara ya masikini ni upumbavu. Yaani hata ashauri aje kwa kulia machozi, hata kinyosha mkono aongee, kaa chini wewe, utaongea nini? Huna la kusaidia, we subiri tukujadili. Sio tumsikilize na yeye. Huna cha kuongea, subiri tufanyaje? Kwa hiyo Gideoni akaieleza hali yake mbele za Bwana. Lakini Bwana asifiwe. Endelea kusoma hapo mtumishi. Malizia tu huo huo mstari wa 15.
Mstari wa 15 anasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Na mimi ndiye mdogo, sio tu mtoto wa mwisho, sio tu masikini, na nyongeza ya tatu ni mdogo. Maana yake licha ya Wamidiani, hata nyumbani kwetu siwezi kuitisha kikao, maana sina nini? Sauti. Sina comment yoyote ya kucomment, ila comment yangu ni e Bwana, ndio ndio. Lakini Bwana asifiwe. Najua kuna mtu ambaye unapitia changamoto kama hizo, lakini nataka nikwambie maneno haya. Mungu ana mawazo tofauti na ya kwako. Elewa neno hili ukashinde hapo ulipo kwa jina la Yesu. Mungu ana ufahamu tofauti, anavyokuchukulia ni tofauti. Sasa naomba nikuulize, unataka kuishi vile unavyojiona au vile Mungu anavyokuona? Anakuonaje? Soma mstari wa 14.
Na 4. Inasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako mkuu, kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Wamidiani.
Akasema, Basi Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo. Hebu mwambie mwenzako, enenda kwa uwezo wako huo. Sio jana, kuanzia sasa. Hebu mwambie mwenzako, uwezo wako. Bwana anautaka uwezo wako. Haijalishi kwenye familia yenu wote wamefeli, jipige kifua, sema mimi sitafeli katika jina la Yesu. Eti wengine wanazaa watoto wanakufa, wewe watoto hawatakufa katika jina la Yesu. Eti we sisi ni masikini, masikini, wewe sio masikini kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, mzigo wa mateso umefunga kwenye ufahamu. Usipojua chanzo cha matatizo yako, hata aje Rais Samia kukusaidia, atakuachia milioni 5 kama Magufuli alivyokuwa anatusaidia Watanzania, lakini hiyo milioni 5 zitaisha. Maana ili zisiishe lazima hapa paelewe kwa nini hela zinaisha, na ili zisiishe nifanyeje? La si hivyo, oh. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu huu kusaidie kutoka kwenye giza. Shida unayoipitia usiihesabu kama ya kwako, ila muone Mungu ndiye solution ya hiyo shida. Na usiishi vile unavyotazamia wewe, Mungu anakutazama kivingine. Sema amen. Akaambiwa Gideon, kwa uwezo huo ulionao, enenda. Enenda ukafanyaje? Ukaokoe wana wa Israeli na mikono ya Midiani. Sasa sikiliza hapo, mimi ndo nashangaa. Mwamba analalamika hivi, kwenye familia yetu jamaa zangu ndiyo masikini. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Yaani familia yetu ni familia masikini, maana yake hatuna nini? Sauti. Ila jibu la Mungu hakumwambia Gideoni enenda ukaokoe jamaa zako. Hakuambiwa enenda ukaokoe familia yako, ila akaambiwa kwa uwezo wako nenda ukaokoe Israeli na mikono ya Wamidiani. Elewa hiki kitu, Shetani amekuziba mahali anajua wewe ni jicho sio tu la familia, ni jicho la taifa la Tanzania.
Sio tu taifa la Tanzania, Afrika Mashariki itakuangalia. Mimi natamka kwa jina la Yesu hapa. Bwana amenituma nifungue yaliyofungwa. Hata kama ni mzee una miaka 60, usionje mauti kwa jina la Yesu bila kuona baraka yako. Ni shetani alikudhulumu tu, lakini leo funguka kwa uwezo huo huo ulionao. Mungu akakubariki. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tunakataa sisi haya kwa sababu hayatokani na Mungu. Na lazima tukueleze vile vinavyotokana na Mungu. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia Gideoni, enenda kwa uwezo wako ulionao, ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Mimi si ndiye ninaye kutuma? Mstari wa 16 akasema hivi, tazama nitakuwa pamoja na wewe, na wewe utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie hivi, nikufungue uelewe hiki kitu. Ni kweli familia yenu iko gizani. Mababu zetu walikuwa waganga wa kienyeji. Kwenye familia hakuna binti anayeolewa. Huyu kachumbiwa kaachwa, huyu kachezewa kaachwa, huyu kaolewa mume kafa, huyu kaolewa kazalia nyumbani tu. Hakuna anayechomoka. Na wewe naye unakuwa fungu la 10 la kanisa, miaka 40 kasoro kidogo, maana yake jira linaelekea kupotea. Umeshaona kama sasa Mungu ameshatuacha. Huku ukiangalia kaka zako nao ni kuoa na kuachana, kuoa kuachana, kuoa na kuachana. Hata mama na baba hawakai pamoja. Sikiliza nikwambie, kuna faida uelewe hapa hivi. Ndugu zako hawajaokoka, ila wewe umefanyaje? Hebu mwambie mwenzako, wewe umeokoka. Unajua kwa nini umeokoka? Mungu anataka ndani ya wokovu uingize mawazo kwamba nimeokoka ili nipate ufahamu, nikomboe na ndugu zangu. Sasa hivi kilichobaki ni hiki. Nenda nyumbani ukiamini huna mizimu wewe, hauna majini wewe, hauna mapepo wewe. Hivyo vimajini mahaba vinakuvamia kwa sababu wewe umeconfirm kwamba wewe ni mateka. Anza kuvifuta akilini kwamba mimi sio mali yao, mimi ni mali nyingine Bwana. Kama ulikuwa unaenda haulai haulai, anza kutembea kama beautiful girl, maana saa yoyote ni mke wa mtu. Vile unavyokiri ndio inakuwa. Jamani, haleluya. Uliyesoma una mavyeti nyumbani, anza kujiona umeokoka, ndugu zako wafanikiwe. Usianze kutangaza kazi zako wala kozi yako. Acha kutambaza na mavyeti, ila anza kujisimamia msimamo wako. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Jikubali katika jina la Yesu na ujione muda wako wa kubarikiwa ni sasa. Kama jana walikuchezea ulikuwa hujui, sasa leo unajua. Waliokukanyaga hawatakuona tena. Vuka ng'ambo ya mateso, kakomboe ndugu zako. Jamani, haleluya. Nataka nikwambie, asikutishe mtu kwamba umejipenyeza hapo hapo utakufa. Wewe watakufa wao, wewe utapenya. Wewe jikubali leo kwa uwezo ulionao, enenda. Tangu siku ile uliposhitukia Kia hali yenu tangu siku ile ulipoyashitukia magonjwa kwenye familia, tangu siku ile uliposhitukia hasara kwenye maduka yenu, tangu siku ile uliposhangaa mbona watu hawaolewi nyumbani, tangu pale ulipogundua yamkini yule aliyesema hatutaolewa ndiye chanzo. Yamkini bibi aliyekuwa mganga wa kienyeji ndiyo chanzo. Yamkini, yani pale ulipobaini chanzo, malaika wa Bwana alishuka.
Promover TV, a home of testimonies.